Ajali ya gari moja kufeli breki ikamgonga gari ndogo moja ikasababisha moto kuwaka ukachoma na ile gari ile feli breki na ile gari ndogo ikaungulia pale na kifo cha mtu mmoja. Lakini sambamba na hilo gari hiyo baada ya kufeli breki imegonga magari mengine manne kwa ujumla wake. Gari namba T 355 DMS ikiwa na tela namba T 765 DMR aina ya FAW ikiendeshwa na dereva anaitwa Eric Mtasigwa Mhehe, ana miaka 39, ni mkazi wa Dar es Salaam, akiwa anateremka mteremko wa Tazama Pipeline aliyagonga magari manne kwa nyuma. Magari hayo yaliyogonga ni T 36 361 DNJ Toyota Premio ikiendeshwa na Philemon Baltazar, huyu ni Masai na miaka 28, mkazi wa Mbeya, imelala upside down, lakini wote wametoka salama. Gari la pili alilogonga ni T 918 DUK Toyota Land Cruiser la Waterreed, driver ni Abdulatif Mohamed, huyu ni Mnyakyusa na miaka 29, mkazi wa Mbeya, na wametoka salama. Na la tatu ni gari namba T 476 BTA ikiwa na tela namba T 146 aina ya Scania, dereva wake Yunus Hamisi Mpara na miaka 61, mkazi wa Dar es Salaam. Na la gari la nne lilogonga ni T 636 DTK Toyota Vanguard. Hii gari ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye hajafahamika na ndiye aliyefariki dunia kwenye ajali. Sasa tunachotaka kusema ni kwamba bado jeshi la polisi tunataka tuendeleze lile swala la kupishanisha haya magari. Lingekuwa ni dawa ya kuokoa maisha ya hawa watu, kwa sababu huu mlima ni mrefu sana ulivyo. Lakini pia tunaomba tu wale watu wenzetu wa TANROADS cha kutusaidia kikubwa sana. Ajali kama hii inaweza ikazuilika kama barabara itakuwa pana. Hii barabara ipanuliwe kwenye level ya magari manne, kwa sababu inapitisha gari za kutoka wapi? Nje ya Tanzania. Hizi gari zote zimetoka Zambia, zimetoka Malawi, ndio magari makubwa yanayopita hii njia. Hakuna gari ndogo kwenye hii barabara. Kwa hiyo nawaomba wale wadau wetu wa TANROADS wanaoshughulikia hii barabara waliangalia kwa jicho la tatu barabara hii.
Basi nafika hii eneo la pipeline nashuka. He, kidogo nasikia pu. Kitu gani hicho? Nasikia tena pa. Mbona kelele zinazidi? He? Nashangaa kidogo, naona moto. Sasa nikapiga moto. Gari yangu ndio inaungua. Kitendo cha kupunguza mwendo, ile gari ikaja ikagonga nyuma yangu kuu. Sasa askari anakuja anasema, mbona kuna plate number huku ya gari ndogo kwenye gari yako? Naambia yeye, sasa gari labda ni yale magari ya nyuma. Ambia wajua nyuma kuna gari tatu zimegongwa ziko nyuma. Ambia sasa mimi nitafanyaje? Akaniambia lakini mbona hii gari kama ingekuwa hapo, hii gari yangu ilivyogongwa, plate number ingepatikanaje huku nyuma ya gari? Ha, anasema kuna gari ndogo iko huku chini. Ah, tunaangalia bana, biashara imeshaisha. Jamaa ameungua vibaya sana.